Kufuatia azma yake ya urais 2027, Kalonzo Musyoka amepewa agizo gumu na chama cha ODM kuambatana na msukumo wake wa kumrithi Bwana Odinga kama kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Kama ilivyoripotiwa na ripoti iliyoangaziwa katika gazeti la Taifa Leo Jumanne, chama cha ODM kimemwagiza Kalonzo Musyoka kutumia nguvu kukabiliana na serikali ya Rais William Ruto ya Kenya Kwanza. ODM inataka hakikisho kutoka kwa aliyekuwa makamu wa rais kuhusu uwezo wake ili kudhibiti serikali ya sasa. Mavazi haya pia yanamtaka Kalonzo kuhamasisha wakazi wa Ukambani katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kwa kujiandikisha kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027. Kupitia mtandao kwenye chapisho la Taifa Leo, Taifa Bara, Jumanne Februari 27, 2024. 1. Masharti ya ODM kwa Kalonzo, atakiwa atumie mabavu kuikabili serikali. Pili, ufichuzi, ufisadi huanza katika bajeti. Tatu, mpango wa kupeleka wauguzi Saudia waendelea licha ya pingamizi. Haya yanajiri sambamba na msukumo wa Kalonzo Musyoka kuongoza muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, ikizingatiwa kuwa kiongozi huyo mkongwe wa upinzani Raila Odinga huenda anaelekea Umoja wa Afrika kama mwenyekiti wake. Ikumbukwe kwamba uongozi wa Azimio ukiongozwa na Kalonzo siku zilizopita uliunga mkono aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kwa nafasi ya AU. Ripoti zaidi zinadai Uhuru Kenyatta amemuunga mkono waziri mkuu huyo wa zamani kama mwenyekiti ajaye wa AU. Mwisho kwa maoni yako, je, unakubaliana na agizo la chama cha ODM kwa Kalonzo Musyoka? Wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Ila kumbuka kufuata, kushiriki na kuacha maoni yako katika sehemu ya maoni hapa chini ili kusasisha juu ya habari zetu.